Sasa kipindi mikataba inaletwa, huwa tulishangaa sana kwa nini ardhi yetu inachukuliwa kwa fidia ndogo kama 300,000. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna meza mbalimbali, kuna meza ya wanasheria, unaenda unaambiwa kama hujaridhika meza namba 3 labda ione ya wanasheria. Kwa hiyo unapoenda ukonana na ile meza namba 3 unaambiwa ardhi ni mali ya serikali, si unafahamu? Ndio. Sehemu hii ni tathmini mkuu ya bwana sheria mkuu, bila kujali kwamba kiwango kile, je, kwa sasa inaweza kununua hiyo ardhi? Wanakuambia sheria ya ardhi kwanza ni sheria toka mwaka 1900 na ngapi, kitu ambayo mimi mkulima tu wa kawaida siwezi kujua. Mwisho unaambiwa basi ukiona haitawezekana fungua shtaka lako mahakamani, na hii ni mradi wa serikali, hautauzuia serikali. Kwa mwananchi tu mimi wa kawaida sintaacha ile hela, mwisho nitasema wacha nipokee hata kama ni kile kidogo. Kwa hiyo zaidi watu walifanya hivyo, sio kwamba walifurahia mradi, kwamba mradi sasa imewainua, kwamba baada ya kuona watapoteza ardhi na watapoteza hata na ile kiwango kidogo inayopaswa kushika. Hii ni sehemu ya pili kwamba tumejaza mikataba hiyo kwa sababu ya uoga wa kupoteza hata kile ambacho serikali imeona inataka inapaswa kutupa. Swali namba tatu sehemu ninayotaka kuzungumzia ni juu ya wakati kama sisi kama wahanga hivi tunapotaka kupasa sauti, tunaona labda saa nyingine hata mtu fulani amekuja, tukasema habari yetu kwa pamoja, labda tukasikika. Nakumbuka ilikuwa kama tarehe 12 mwezi wa 3, kuna NGO moja ilifika kule kijijini kwetu ikizungumza habari ya jinsi changamoto ya miradi. Sisi kama wakulima waguswa tuliitwa, tulizungumza zile changamoto. Baada ya siku 5 tulipata wito wa mkuu wa wilaya. Tuliozungumzwa na tulioitwa ni wengi zaidi ya watu 50 kwa kijiji chetu cha Diloda. Gorimba naye nasikia ni watu ambao wasiopungua 30. Kilichofuata tukaandikiwa watu 6 tu wa Diloda. Gorimba naye wakaitwa watu 6, tukapewa wito, barua za wito ya mkuu wa wilaya. Tukaenda ofisi ya mkuu wa wilaya, watu kama watu 7, watatu wanaona umepuuzia. Basi baada ya kufika tuliwekwa chini ya ulinzi, tukawa tunaitwa moja moja. Unakuta kamati ya ulinzi na usalama imekaa, timu imejipanga, na unashambuliwa kwa maneno, na wewe kama mkulima tu wa kawaida huwezi kupambana na watu wakubwa, watu viongozi wakubwa, unakosa la kusema. Tunasikia mmepelekwa Nairobi, tunasikia labda mmeitwa Arusha. Ehe, nini? Na sisi tumeitwa kweli tu, sisi NGO Green Space iliwahi kutushirikisha, tukaenda kweli Nairobi kwenye mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tukawa tunaeleza, lakini tunashambuliwa. Nyinyi ni magaidi wa bomba la mafuta, mmeshapewa fidia zenu na bado mnaendelea kushtaki bomba la mafuta bila kusikilizwa kama viongozi wakubwa wa wilaya kwamba nini shida sana sana hawa watu. Kwa hiyo tumezimwa, tukawa tu, baadaye OCS akatuita moja moja, baadaye akaona watu tunazungumza kitu hicho hicho kimoja, wakaamua ni yale yale. OCS mkuu wa polisi akaambiwa, bwana, hawa watu wako utajua namna utakavyomaliza nao. Na simu zetu wakati huo zimenyang'anywa, tukashushwa kituo ya polisi, defender ikaitwa, tukaandika maelezo, wakachukua simu zetu kutoka mwezi wa 3 mpaka leo tukawa tuna ripoti. Baada ya siku 2 tuna ripoti. Saa nyingine tumepewa wiki, na tunakotoka ni mbali, tunatumia vitu mali zetu, tunauza vitu vyetu, kila baada ya kuripoti tunapata shida. Hatupati majibu sahihi, ni kwamba simu zinachunguzwa, nani yuko nyuma yenu, tunataka tujue. Baada ya hapo tutawaambia kinachofuata.
Utaona kwamba walifanya tathmini 2018. Malipo yanakuja kufanyika 2013, kwa maana kwamba hata malipo yanaenda kulipwa yanalipwa yale 2018. Lakini wakati huo huo baada ya tu ya kutaka kuwalipa wanawapa ile notice ya kwamba ondokeni kwenye maeneo. Na huku watu walikuwa wamesubiria muda mrefu bila kuwaona na wakawa wameshapanda nini? Wameshapanda mazao ambayo ni ya muda Ya muda mrefu. Kwa maana yake mtu yule hujamlipa ili aweze kuhama, lakini umemwambia asifanye chochote, asifanye shughuli yoyote kwenye eneo lake, lakini unamsubirisha ndani ya miaka mingi, maana yake unampeleka huyu mtu kuwa maskini, au unampeleka huyu mtu asiweze kufanya kitu chochote cha kuzalisha katika eneo hili. Sasa unaweza ukaona kabisa hili bomba ambalo tunasikia linahubiriwa kwamba linaleta neema kwa wananchi, linaleta neema kwa Watanzania, limesha hata halijaanza limesha kiuka baadhi tu ya masharti ya utu wa watu ambao wanapitiwa na hili bomba. Kitu kingine ambacho nitaweza kuongezea, achana tu na hao walioathirika, kuna watu, kuna taasisi, kuna asasi ambazo zimekuwa zikifuatilia kujua sasa hata kwa namna nyingine kuwasaidia hawa watu walioathirika, lakini hawaruhusiwi hawa watu kuongea na watu walioathirika na mradi. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kweli hiki kitu ni cha neema, kina uwazi, kwa nini mnazuia watu wasiongee? Kwa nini mnazuia watu wasiweze kujua nini kinachoendelea ndani ya mradi au ndani ya maeneo yanayohusika? Kwa hiyo kumekuwepo na unyanyasaji pia hata wa wanaharakati ambao wanaenda vijijini kufuatilia. Kwa mfano sisi ambao tumekuwa tukienda maeneo mbalimbali tumeshawahi kupewa hadi kwamba tusiende katika maeneo fulani. Nakumbuka tuliweza kufanya mkutano nahisi ilikuwa 2022 maeneo ya pale Chongoleani. Tumefanya tu mkutano tu sehemu kwenye ukumbi wa kwetu, tunaongea na wananchi tu kujua uhalisia, wamepokeaje mradi, wanaonaje, wanafaidikaje. Lakini mtu anakuja anawaambia kwamba hamruhusi kuongea na hawa watu. Sasa unashindwa kuelewa kwamba katika dunia ambayo ni ya utandawazi hivi kuna mtu anamiliki watu afu kuna mtu mwingine ambaye haruhusi kuongea na watu wa jamii yake. Kwa hiyo hata mimi kwa mfano nikimtembelea ndugu yangu kule Diloda kule sijui wapi Bukoba kule Kiaka kule, siruhusi kuongea naye kuniambia kile kitu kinachoendelea pale. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kwa namna gani zimekuwepo hizi huu unyanyasaji, ubinywaji wa haki ya watu kuweza kuongea kwa uwazi kile kinachoendelea kwenye mradi.
Sisi tunapinga mradi huu kwa sababu nyingi sana ambazo hizo tumeziweka katika makundi matatu makubwa matatu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya tabia nchi, climate reasons. Tunapinga mradi huu kwa sababu za kiclimate ambazo na mazingira yanakaa humo, kwamba mradi huu unaenda kuzalisha hewa ukaa carbon dioxide 34.3 million tons of carbon dioxide ndani ya kipindi cha mwaka mmoja watakuwa wanazalisha. Sasa mradi huu utakuwa operated ndani ya kipindi cha miaka 20. Kwa unaweza ukapiga 34.3 millions mara 20, utajua kwamba wanazalisha kiasi gani cha hewa ukaa, ambacho hewa ukaa ndizo zinachochea mabadiliko ya tabia nchi, joto, mafuriko, ukame na vitu kama hivyo. Lakini pia sababu nyingine ni nature, sababu za kiasili, kwamba kama alivyosema ndugu yangu, mradi huu utapita katika mto Wembere. Mradi huu utapita katika maeneo ya asili, tumetunza miti yetu na vitu kama hivyo, watakata waweze kupitisha njia ile. Lakini pia ukiangalia kwa Uganda kule, mradi huu asilimia 1/3 ya mradi huu utapita karibu na ziwa Victoria, ambapo ziwa Victoria watu milioni 40 tunategemea ziwa Victoria. Watu wa Mwanza, watu wa Sudani, watu wa Bukoba, watu wa Uganda, watu wa Kenya, milioni 40. Kwa mradi huu unaenda kuathiri, kusheki maisha ya watu milioni 40. Ndio maana tunapinga mradi huu. Lakini pia ilifanyika research nyingine, ilikuwa ni mwaka huo 2022, nilishiriki tu kama kwenye ile kutoa taarifa. Watu hawa wanasema waliofanya research hiyo ni umoja wa bunge la Umoja wa Ulaya. Nafikiri mnakumbuka mwaka 2022 wali adapt, sijui kwa Kiswahili tunasema nini, wali adapt resolution ambayo ilikuwa inaiambia Total Energies, wanaambia China National Offshore Oil Company, nafikiri resolution hii naweza nikashare, wanaiambia pia serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda kwamba istop, isiendeleze mradi huu, iuache kwa sababu kadha wa kadha ambazo ndo hizi ambazo tumezisema. Watu wale walisema kwamba mito 200 kutoka Uganda Hoima kule mpaka Chongoleani Tanga, mito 200 humo njiani itaathirika. Lakini pia kitu kingine ambacho tuna mashaka nacho sana ni kwamba sifahamu kama nyinyi mmewahi kuishi Tanga, mimi nimewahi kuishi Tanga, lakini pia hata Dar es Salaam hapa, Tanga, Dar es Salaam, Mtwara, Wote tuko ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi uko kwenye bonde la Ufa, ambapo manake kwenye jiografia tunasema ukanda huu una kitu kinaitwa seismic activity ya juu sana, ambapo ile seismic activity tunapata haya masunami tsunami. Huwezi ukakaa miaka 5 Mtwara, Dar es Salaam na Tanga usi experience tetemeko la ardhi. Sasa kwa lile tetemeko la ardhi, kutokana na namna bomba lile lilivyounganishwa, tunayo mashaka kwamba bomba lile linaweza likapelekea kumwagika kwa mafuta katika bahari ya Hindi, na manake mafuta yale yatakapomwagika, madhara atakayotokea kwa viumbe wa baharini na vitu kama hivyo, lakini pia hata humu njiani. Tumekutana na watu wa Nigeria, ambapo watu wale wa Nigeria wanatuambia kwamba Nigeria kule, ukisoma tafiti za Niger Delta, saizi wanawake wa upande ule hawaingii hedhini, wanaume wa ukanda ule kuna vitu hawezi wakafanya, ambapo ndio mambo hayo ya nguvu za kiume na vitu kama hivyo. Wanasema ni kwamba watu wale, kampuni ya Shell, kutokana na uchimbaji wa mafuta, usafirishaji wa mafuta, ardhi ile imekuwa contaminated. Kwa mwisho wa siku unakula mhogo, kumbe una yale mafuta ndani huko, unakunywa maji yana yale mafuta ndani huko. Sisi tunaona salama au mhogo ule tunaona salama, lakini una vitu hivyo. Kwa watu wale, tafiti zimefanyika na imegundulika kwamba ni sababu ya mafuta. Manake ni nini? Manake ni kwamba sisi hatuko, we are not exceptional. Kama mambo haya yametokea Niger Delta, mambo haya is likely to happen in Manyara, is likely to happen huko sehemu zingine zote ambapo bomba hili linapita. Kwa sisi tumekuwa tukifanya jitihada hizi za kukutana na wadau wa bomba hili. Tumekutana na Total Energies, nimeenda Ufaransa, tumefanya nao kikao. Mambo ambayo tunawaambia ni waache mradi huu, lakini tunaona hawako serious kwamba hawataki kuacha mradi huu. Lakini pia tumekutana na wabunge hawa, bunge la Ulaya. Binafsi nimeenda Geneva, Umoja wa Mataifa, kuambia Umoja wa Mataifa kwamba basi wao waweze kuingilia na kuzizuia hizi nchi na kuizuia Total kwamba wasiendeleze mradi huu. Tumekutana na hizi banki zote, benki zaidi ya 50. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, benki 28 zinasema hazitaufadhili mradi huu kwa sababu Tanzania watahitaji pesa wakope benki, Total watahitaji pesa wakope benki, China National Offshore Oil Company ambao ni wabia tena kwenye mradi huu watahitaji pesa wakope benki. Kwa sisi tumekuwa tukiwaambia wadau wa mradi huu, wanasema kwamba mradi huu unaenda kuleta maendeleo. Sisi tunawaambia hatuwezi tukahitaji maendeleo at the expense ya ku relocate, ya kuwaondoa watu 62,000 Tanzania kwenye ardhi zao na kuwapa fidia kiduchu ambazo zitawasababisha wabaki bila ardhi. Hatuwezi kuhitaji maendeleo at the expense ya kuharibu mito hii 200 Uganda na Tanzania. Lakini pia hatuwezi kutaka maendeleo kwa kuhatarisha bahari ya Hindi na hizi nini hii maeneo mengine ambayo ni muhimu sana. Kwa baada ya kufanya hivyo, hawa Total Energies, hawa China National Offshore Oil Company, ambapo tunaitarget Total Energies kwa sababu hawa watu wanamiliki asilimia 62 ya mradi huu. Serikali ya Tanzania kupitia Tanzania Petroleum Development Company wanamiliki asilimia 15. Serikali ya Uganda inamiliki asilimia 15 kupitia shirika lake, sijui ni kampuni yake tena ya mafuta, ambapo zinakuwa zimebaki asilimia 8, ambazo hizi asilimia 8 zinamilikiwa na kampuni ya serikali ya China ambayo inaitwa China National Offshore Oil Company. Kwa sisi tunamtarget Total kwa sababu huyu ndiye mbia mkubwa, majority shareholder tunasema. Kwa kwamba huyu akishindwa au tukiweza kummanage tukamdefeat asilete pesa kwenye mradi huu, basi hawa wadogo hakuna kitu wanaweza wakafanya. Kwa sisi baada ya kutarget zile benki na hizi kampuni za bima za Ulaya na Marekani, hawa Total Energies na hizi nini hizi zingine wamekimbilia China, ambapo tunajua kwamba Wachina wenyewe hawazingatii haki za nini? Haki za binadamu, lakini pia hawazingatii haki za mazingira. Tuna shirika la bima ya uwekezaji na mikopo la China linaitwa Sinosure. Hawa ndio watu ambao wanasema linaitwa Sinosure kwa maneno ni S I N O S U R Hii sijui kama nimetamka sahihi, Sinosure, sijui kama ni hivyo. Hawa ndio bado wamebaki, wanasema watalipa bima kampuni hili, kwa sababu huwezi ukasafirisha mafuta bila kuwa na bima. Hata magari haya tunayoyaona ya petroli, haya matenki, lazima uwe na bima, kwa sababu inaweza kupata shida njiani ukaua watu, lazima watu wapate bima za maisha na vitu kama hivyo. Na watu hawa ndio wanasema watalipa bima. Tumekuwa tunafanya jitihada madhubuti kufikia kampuni hii, tumeandika barua nyingi sana, tumeenda ubalozi wa China juzi tu, sijui ni tarehe ngapi, ndugu zangu hawa walikuwepo balozini kule, ubalozi wa China, wakiwa wamepeleka barua hii ambayo tunasoma mahali hapa, lakini pia walikuwa wamepeleka ni petition, kwa Kiswahili sijui ni pingamizi na vitu kama hivyo, wakawa wamepeleka kule kuiambia serikali ya China, kwa sababu hii kampuni ni kampuni tanzu ya serikali ambayo inamilikiwa na serikali. Lakini pia kuna benki ya uagizaji na uhamasishaji ya China inaitwa China Exim Bank, ambayo hii nayo tena ni inamilikiwa na serikali. Kwa tumekuwa tunafanya jitihada hizi kuifikia serikali, kuiambia China iache mambo haya ya kuwekeza katika mafuta ghafi. Lakini pia benki nyingine kadhaa za China zilikuwa zinafikiria kutoa pesa kwa mradi huu wa bomba la mafuta ghafi la EACOP, ambazo baadhi tumeweza kuzizuia zisiweke pesa na zimekubali. Lakini pia benki ya Marekani, Bank of America na benki zingine nyingi. Nafikiri mtaangalia website ya EACOP, ukiandika tu EACOP utapata website pale, utaona benki ambazo zimejiondoa. Miongoni mwa benki hizo hata benki yetu ya Africa, African Development Bank, imekataa kuwekeza pesa katika mradi huu. Kwa hiyo sasa, kutokana na mambo hayo ambayo nimeyaongea, tunao wito wetu kwa serikali, tunao wito wetu kwa hizi kampuni hizi Total Energies na China National Offshore Company, lakini pia tunao wito wetu kwa serikali ya China. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunataka kuipelekea serikali yetu ujumbe ni kwamba watu hawa ambao wanapinga mradi, watu hawa ambao wanazikataa hizo fidia kutoka huko vijijini kwao, serikali ya Tanzania iache kuwasumbua, iwaache, kwa sababu tunao uhuru wa kuongea, tunao uhuru wa kutoa maoni yetu. Serikali, rais, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hawezi kuwa kiranja wa kutuamulia sisi tuongee nini au tufikiri nini. Sisi tuna uhuru wa kuongea jambo lolote ambalo tunaitaka. Hii ni haki ya msingi sana binadamu, na serikali yetu imeadopt hiyo mwaka, sikumbuki mwaka gani, miongoni mwa haki za Umoja wa Mataifa. Lakini pia jambo lingine ambalo tunataka kutuma ujumbe, tunataka kutuma ujumbe kwa RPC wa Manyara, wa Babati, sijui ndo Manyara, mkoa huo wa Manyara. Tunataka kutuma ujumbe kwa RPC kwamba aache mara moja kuwasumbua watu hawa, aache mara moja kushikilia simu zao, kwa sababu haki ya kuwasiliana kwenye katiba yetu ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo unaposhikilia simu zao, maana yake unataka wasiwasiliane na ndugu zao, wasiwasiliane na sisi, wasiwasiliane na waandishi wa habari, wasiwasiliane na watu kama hao. Mkuu wa wilaya pia wa Hanang' tunamwambia pia aache manyanyaso hayo mara moja, kwa sababu hizi ni haki za binadamu, ni haki za msingi. Lakini pia zaidi tuko tunatuma ujumbe kwamba wasifikiri tu kwamba tunaongea ongea, wakiendelea sisi tutakutana nao mahakamani, tuweze kuwauliza kwamba hivi vitu, hizi simu za hawa watu, kuwazuia wasiongee, kuwazuia wasifanye hivi, mnawazuia kwa msingi upi? Watu hawa sisi tutadiri nao in person, sio kwamba tutasema kwamba tunashtaki ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunamshtaki mkuu wa wilaya mwenyewe, kama ni CSO tunamshtaki mwenyewe, mkuu wa kituo cha polisi au RPC tunamshtaki mwenyewe. Lakini zaidi, serikali hii ya China, serikali ya Tanzania na serikali ya na hawa kampuni ya Total Energies na China National Offshore Oil Company, tunawapa wito kwamba waache kuwekeza katika mafuta ghafi kwa maana ya nishati, wawekeze katika nishati jadidifu. Tanzania hapa sisi wote ni mashahidi, kuanzia mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, kila siku jua linawaka. Hatuwezi tukaliacha liende hivi hivi. Hii ni nishati. Watu wenye mamlaka wawekeze katika hii, watu wapate umeme, magari yetu yaweze kusafiri kwa kutumia nishati ya umeme huu. Lakini pia wito wetu mwingine ni kwenye kampuni hizi zinazotoa fedha, kwenye benki hizi na kwenye kampuni hizi za bima, Kwamba waache mara moja kufadhili miradi hii ambayo inajihusisha na uvunjifu wa haki za binadamu, inajihusisha na uvunjifu wa haki za mazingira, haki za tabia nchi na haki za asili. Iache mara moja kuwekeza katika vitu hiyo. Zaidi ni washukuru watu wote ambao umeweza kuwepo nasi.